Mpenzi mtazamaji, hii ni historia fupi ya bondia huyu maarufu na mashuhuri katika historia ya ndondi. Alisilimu akiwa gerezani mnamo miaka ya 1990. Mike Tyson. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho ulio mwema. Pia mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, jina lake kamili ni Michael Gerard Tyson. Alizaliwa Juni 30 mwaka 1966 katika mji wa Brooklyn, New York, Marekani. Kazi yake alianzia mwaka 1985 na alimaliza na kustahafu mwaka 2005. Mike Tyson alijulikana kwa nguvu zake za kasi na ya ajabu na uwezo wake wa kumaliza pambano kwa haraka kwa knockout. Na aliwahi kuwa bingwa na kutengeneza historia kwa uzito wake wa juu akiwa na umri wa miaka 20 tu na kuwa ni mpiganaji mdogo zaidi aliyeshinda pambano la uzito wa juu kwa umri wake mdogo na kuweka historia hiyo. Alisilimu Mike Tyson alipokuwa gerezani katika mwaka wa 1992 ambapo alikuwa anatumikia kifungo cha miaka 6 kwa tuhuma za kosa la ubakaji. Japo alitoa madai ya kutokuwa na hatia, lakini alihukumiwa akiwa gerezani na akatumikia miaka 4 kama sio 5. Alipokuwa gerezani alianza kuwaza kuhusu maisha na kujifunza dini mbalimbali, na hatimaye alipochagua akachagua Uislamu, ndio akaona njia sahihi na yenye utulivu na iliyonyooka. Na sababu ya kusilimu kwake, alisema maisha yake ya mwanzo yalikuwa ni ya vurugu, dhulma na yamejaa matatizo mengi, matatizo ambayo yalimpelekea kuathirika kisaikolojia. Ila Uislamu ulimpa utulivu na mwelekeo mpya wa maisha. Akiwa gerezani alikutana na Waislamu waliompa ushawishi na kumsaidia kuelewa ni nini Uislamu. Mike Tyson baada ya kusilimu, jina lake la Uislamu alilochagua alichagua Malik Abdul Aziz, ingawa bado jina hili sio maarufu na halijulikani sana kama jina lake lile la umaarufu na la kazi la Mike Tyson. Tyson aliwahi kusema anajisikia sawa na mwenye furaha akiwa Muislamu, japo sio mkamilifu mwenye kufata dini hii ya Uislamu kisawasawa, lakini bado ni Muislamu na anajitahidi kufuata maamrisho yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Hii ndiyo historia fupi inayomhusu bingwa huyu wa ndondi Mike Tyson. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud.